Katika maisha yangu sikuwahi kukuchukia hata siku moja, na wala haitotokea kukuchukia wewe, kwa sababu ndio mwanamke ambaye umenipa somo lingine katika maisha. Mimi nilikusamea muda mrefu sana, lakini sikurudiana tena mimi na wewe. Aibu ulionitia kwa ndugu zangu, rafiki zangu, kaka zangu, mimi nishakusamea muda mrefu sana, lakini katika swala zima kurudiana katika mahusiano, hicho kitu hakiwezekani kwa sasa hivi, kwa sababu tayari
Mume wangu, uso muda wa kupigizana kelele hapa.
Swaumu.
Unasikia mdogo wangu? Maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana, na kadri siku zinapozidi kwenda, mimi naona kama ramani ya maisha yangu inazidi kupotea kabisa. Kiukweli nashindwa kuelewa, kwa sababu hata kule nyumbani ambapo ninapokuwa nakaa inafikia hatua natamani tu kujichelewesha kurudi, ili mradi hata wale wauza maduka ambao wanaonidai wasinione. Sasa swali kubwa linakuja, najiuliza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatimiza zile ndoto zetu ambazo tulikuwa tumezipanga. Naona nikipiga hatua moja mbele narudi hatua nyingi sana nyuma.
Wow. Mkango, wewe ndio mtu wa kwanza pekee kuleta mimi katika mazingira haya ya kazi, na wewe ndio mtu ambaye ulinitia mimi faraja na moyo wa kufanya hii kazi, kwa sababu ulishaniaminisha kwamba kuna watu ambao wanaishi kupitia kazi hii. Tayari ulishaniaminisha kuna watu wamejenga kupitia kazi hii, kuna watu wanaendesha familia kupitia kazi hii. Sasa unapoanza kunikatisha moyo kwa hayo maneno ya kusema umekosa senti 5, senti ngapi kwa hii siku moja, hauoni kama unataka kunivuruga mdogo wako?
Ni kweli mdogo wangu, kitu unachokizungumza ni sahihi sana, lakini mimi wewe siwezi kukuficha. Siku hii ya leo tangu tuingie kazini sikuweza kufanikiwa hata kuingiza shilingi 200. Kwa hiyo mawazo yangu yanazidi tu kuongezeka, najiona kama ni mtu ambaye nimemkosea Mungu. Sasa sielewi kwa kweli.
Lakini haupaswi kulalamika kwa kukosa leo kupata kile ambacho uko unakihitaji. Na vipi siku nyingine unapopataga, huwa unasononeka nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu. Umekosa leo, umekosa leo tu wewe. Unabaki na simanzi kama hivyo kweli?
Unajua mimi umri wangu tayari kidogo umeshakwenda, tofauti na wewe. Wewe unajua hauna yale majukumu sana ya kihivyo. Si unajua? Lakini mimi cha msingi nachokiwa tuzidi kupambana tu, lakini kiuhalisia leo sikuingiza hata shilingi 10, hata shilingi 100.
Ni kweli unachokisema. Lakini hivyo nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi naleta sokoni. Saa 11 naingia katika soko hili. Mpaka saa 3 ndio wako naondoka na shilingi 500, jelo ile ile. Sasa Hebu angalia jinsi nilivyokuwa mvumilivu, nikaamini kile ambacho umeniaminisha.
Mdogo wangu, kumbe una kumbukumbu sana. Alafu kadri siku zinapozidi kwenda basi ubongo wako unazidi kukomaa, unakuwa. Sasa leo itabidi unaongea hata bukujelo.
Kwa hiyo shoga yangu umekataa kabisa kula.
Usinichekeshe mimi. Mimi wakula milenda. Hasa ina faida gani kuwa na mabwana wengi?
Na wewe
Na wewe nini? Usitibue.
mzangu, hata upata riziki unashukuru. Zile zangu mimi uvonoga na somo hiyo kukoroga.
Achana naye bwana. Karibu mwangu.
Oh, asante. Mambo zenu?
Poa.
Naona kama kawaida. Habari.
Mume wangu. Sasa mbona umekuja bila kuniambia?
Mke wangu, hapa mimi nyumbani kwangu.
Sina maana hiyo. Sababu mboga niliyopika leo kama ningejua unakuja singekupikia, maana najua mlenda upendi.
Umpika mrenda leo?
Basi ngoja nikakuchukulie samaki.
Sawa, haina shida. Fanya hivyo.
Shoga yangu basi malizia, nikakuchukua shemeji yako samaki.
Ukiondoka shilingi tuondoka wote.
Wewe tena.
Basi mwae kurudi huko.
Leo vipi watupangia?
Najua nini.
Wala kwa Pemba sisi tabia na gani?
Shemu, hongera
Hongera nini shemeji?
kwa jinsi ulivyombadilisha SOMOE. Wanaume wachache sana ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi.
Hapana shemeji, ni jinsi tu mwenyewe maamuzi yake, na kubadilisha mwanamke sio kazi rahisi kama hajaamua mwenyewe.
Ndio maana unastahili pongezi, maana hata mimi natamani kubadilika kama SOMOE.
Kubadilika kama SOMOE, ukiamua hata unaweza pia, ila tu unachohitajika kuwa tayari kuacha vitu ambavyo uko navyo na kuvifuata vile ambavyo mwanaume wako anataka.
Mwanangu, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amekujalia heri. Umerukaruka mpaka mwenyewe umesema alhamdulillah nilipofika si hapa. Maana watu walisema mpaka walipiga baragumu. Lakini wapi? Hukuelewa hiyo. Yote imepita. Sasa hivi Mungu amekujalia, amekupa maelekezo mazuri, umeruka kama ndege lakini umetua kwenye mti. Sio uanze tu hapa mara ho, sio tena wewe. Umeota tena mbao unaruka. Haipendezi. Unaona na umesema na mtu atakuja, mimi nitashukuru sana kama atapofika huko. Kama ni kweli. Sio tena unaniambia bla bla tu, muda ukifika basi nilikwambia wewe utaniwe.
Mama usijali, mimi nimeamua kubadilika kwa moyo mmoja kabisa. Tumekaa chini tumeongea na mwenzangu, akaniambia muda si mrefu wiki hizi anakuja kuleta barua nyumbani. Kwa hiyo kaa tayari muda wowote kwa barua.
Haya, mimi nitashukuru tena sana. Itakuwa kama ndoto. Maana mtu tena akigwaduka kama katiwa ndimu ya mchina mpaka kusikia amekuja barua, shughuli yake pevu.
Usijali mama.
Mimi nitakuwa sijali, lakini sasa ukitimiza wajibu utakuwa ni tutakwenda sawa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi mama yangu, siwezi kutia aibu tena, maana nimeamua kubadilika mwenyewe. So mwe kama yule wa zamani. Nilikuwa nakuja nimelewa, sijielewi, navaa nguo za ovyo, lakini sasa hivi nimeamua kubadilika kabisa, na baada ya ndoa tutakuletea kijukuu.
Kijukuu kina mambo yake. Sio tena nishikie hapa oho, wiki hujaonekana. Mama yuko wapi? Sijui aliniachia hapa. Kasema nenda sokoni. Soko wiki.
Amna mama.
Haya. Shukrani nyingi zimwendee huyo baba. Mimi ndio namshukuru sana sana sana, maana yeye ndio alifanya kazi ya kukuelimisha wewe mpaka umeelimika. Kama ni mimi, kama ni sisi tulikushashindwa hata kwenye familia tulikuacha, haya nenda. Lakini mwenzetu kuna muda akautumia kukaa na wewe mpaka kukurekebisha na wewe mpaka ukaelewa. Hilo nalo neno zito vile vile.
Ni kweli.
Lakini namshukuru sana sana, Mwenyezi Mungu amjalie heri ili mradi uweze kuelewa zaidi ya hapo. Ujaliwe uende msikitini kwa swali, watu washangae, he, jamani fulani anaswali siku hizi, kwa kazi atakayoifanya. Na Mwenyezi Mungu atamjalia heri. Palipopungua atamzidishia kutokana na kazi yake aliyoifanya. Naomba Mungu akujalie hivyo hivyo kama ulivyo, kutokana na maovu hayo uliyofanya mwanzo, lakini umefanyia marekebisho. Nashukuru Mungu akusaidie uwe mtu kama watu wengine.
Mume wangu huyo.
Naam.
Pole, umekaa sana.
Hapana, sijakaa muda mrefu sana.
Oh.
Ulikuwa wapi? Nimefika sijakukuta hapa.
Kuna sehemu nilipita nikakuta madrasa kina mama. Kwa leo ndo nilienda kuangalia, nikaonana na ustazi na akaniambia kesho kutwa nianze.
Mashallah, wasadati wangu. Huyu ndio Somoe ambaye nilikuwa nafikiria mimi. Na kweli kabisa nahakikishia Somoe umeamua kabisa kufuata vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji.
Haswa mume wangu. Lakini mbona mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini wewe sioni kupeleka barua nyumbani.
Ni kweli ulichokizungumza, na vile vile nadhani nafahamu kabisa kwamba sisi tuko wawili tu. Na yeye kakaangu ndo ana dhamana kubwa sana kuifuatilia hili swala. Juzi ndo amerudi kutoka Zambia. Kwa hiyo nilimwacha jana apumzike, ila leo nitaenda kuongea naye hili swala tufanye uwepesi zaidi.
Basi sawa, karibu ndani.
Asante, na huo ni ule mzigo wako ambao nilikuwa nimekuandalia.
Asante mume wangu.
Ila nakupenda sana Somoe.
Nakupenda pia mume wangu.
Dogo mimi kama nilivyokuambia, mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana. Lakini wewe sasa hivi ni mtu mzima, una uhuru wa kujiamulia, ila huna mkubwa asiyekuwa na mzazi. Kwa hapa Dar es Salaam mimi ndio kama baba yako. Kwa Somoe sijaridhika, ingawa siwezi kukulazimisha, ingawa siwezi kukukataza, lakini nafsi yangu haijaridhika.
Kaka, unajua unapomzungumzia Somoe sasa hivi ni mwanamke mmoja ambaye anastahili katika jamii. Ni mwanamke ambaye unaweza kujivunia simu yote ukasimama naye kuitambulisha mimi ni mke wangu. Na uzuri unanifahamu mdogo wako. Unanielewa mdogo wako maisha ambayo nilikuwa naishi hapo awali. Unafahamu jinsi gani nilivyokuwa nawabadilisha hawa wanawake. Lakini kwa nini leo imedondokea kwa Somoe? Somoe ni mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji katika maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nahisi kabisa tutaweza kudumu katika ndoa yetu. Kuna hata siku moja mimi nilikuja kumtambulisha mwanamke kwako. Nikasema kaka, huu mimi nahitaji upeleke mzigo huu nyumbani kwao.
Sawa Shakir, katika vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vifanyike haraka katika dini, kimojawapo ni hichi ambacho umeniagiza, na sikifanyi tu kwa sababu ni kaka yako katika uzao, Nakifanya sababu tumeambiwa innamal mu'minina ikhwa. Sisi ni ndugu katika imani, ni ndugu wa kuzaliwa, ni ndugu tumenyonya ziwa moja. Sitaki nionekane mimi sababu ya kukuwekea vikwazo katika maisha yako. Kama kweli Somoe amebadilika, nimepata sifa zake, nimerudi tu jana, nimeambiwa Somoe sasa hivi sio yule Somoe wa viacha Uruguay, sio yule Somoe wa mambo ya ajabu ajabu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wanawake waga wanabadilika, mdogo wangu. Pia tusiangalie matatizo, tuangalie pia na mazuri. Kama ameamua kubadilika, yawezekana akawa ni mke bora kwako, lakini mwanamke ni wa kwako wewe. Sisi wengine tunakushauri tu, kama mwenyewe unahisi una uwezo kuishi naye na maisha yako akawa mazuri, basi mimi nadhani namjua mjomba wake Somoe. Kwa nitakutana naye kabla sijapeleka barua, nitaanza kumfikishia ujumbe. Ni mshikaji wangu sana, tukikutana kwenye kahawa pale nitamgusia kabla sijasafiri trip ijayo, nitahakikisha swala la barua limeisha. Sawa kaka?
Mimi kikubwa ni kushukuru sana kakaangu. Sina kitu kingine zaidi ya kusema shukrani.
Shukuru. Hili neno ambalo nakwambia hapa sio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala sio aya ya Qur'an. Haya ni maneno ya Waarabu, wanasema la shukura min alwajiba. Huu ni wajibu wangu. Katika kitu ambacho nilichokibakisha ni kufanya tu mema kwako, kwa sababu baba alivyokuacha huo ndio usia ambao alinigea. Kwa hiyo nafanya kwa sababu nawajibika.
Sasa nataka nidondoke. Angalia sasa, unajua kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kuulizia majibu yangu, na wananiambia eti vuta subira. Vuta subira. Nisubirie mpaka lini? Au nataka siku nishike maiki nikae mtaani nianze kusema kwamba oh, mimi nampenda binti fulani, nahitaji msaada, nisaidieni, ndio unachotaka, si ndio? Nacheka mazuri eh?
Mkango bwana.
Mbona nataka muda mwingine tujitoe akili. Hebu nipe jibu langu leo, nataka unipe jibu langu la uhakika kabisa.
Mkango, kama nilivyokuambia, wewe ni mwanaume katika wanaume na una sifa zote za kuwa mwanaume, lakini mimi na wewe hatuendani, yaani hatumechi kabisa. Hivi yule rafiki yako yuko wapi? Maana siku kama tatu hivi sijamuona.
Kwa hiyo bado hujanipa jibu langu lililo kamili, afu unamuulizia rafiki yangu. Rafiki yangu yupi huyo? Shakiri. Kwa hiyo mimi hapo nitegemee kwamba nimeshakosa tayari, si ndio?
Yeah, maana mimi na hatumechi kabisa. Inapo cha kunisaidia uniambie tu Shakiri yuko wapi.
Mimi kama nilivyokuambia, Shakiri wewe mtafute mwenyewe, utampata.
Jamani, wewe si ni rafiki yako wewe? Niambie bana, usinifanyie hivyo.
Mimi kama nilivyokuambia, Shakiri wewe mtafute mwenyewe.
Sawa, ila utanisamehe.
Nikusamee, umenikosea nini? Mjinga ni? Ah.
Sema nakusikia. Hivyo mwanaume, hebu mimi nikuambie kitu kimoja. Nilivyo kwamba shilingi 50,000, wewe umejikuta nani yani? Eh? Yaani umejisikiaje labda kwa mfano? Ukazani kwamba mimi nitakosa mtu akunitumia pesa 50,000 tu na kushinda, eh? Sikiza nikwambie, nina watu tena watu wakisimama wanaume wanakosa hawa ni wanaume, sio wewe. Hiyo 50,000 kama maji ya kunywa, alafu nilikutest tu, upo hapo eh? Nenda bwana wewe mwana kwenda, una kitu gani babu? Mbele ucheze nyuma utikisiki, una lolote? Mtu mwenye mfupe kama ogoro chacha nyo. Sintibue misaizi hapa na mambo yangu kichwani hapa kibao na nivuruga na nichanganya 50,000 tu kwako, sina kitu gani?
Shoga yangu wewe nawe. Ndio nini kumchamba mtoto mwenzio hiyo?
Achana na shughuli yangu somo. Kwanza nikwambie hicho kitu nileta hapa. Yaani hapa nilipo kichwa kinafanya hivi. Kinachanganyikiwa. Si unajua kama birthday yangu mwezi ujao? Yaani sielewi nataka nifanye kitu gani? Maana mwaka jana nilita Kigoma tupo. Yaani hapa leo nawaza nipate benibati, tena benibati lile lenyewe maana likipigwa mtaani hapa, kunguni wote wanaamka. Upo. Kingine nahitaji na wewe uweke matashtiti yani. Unajua yaani nileta mimi kwako yeye madogo mara mbili yake. Na kutegemea shoga yangu, udogo na kutegemea. Naomba usiniangushe kwenye hili kwanza.
Sasa shoga yangu, Wewe unajua kabisa kama mimi mke wa mtu na sasa hivi nimeamua kubadilika. Kwanza mume wangu atanielewa kweli?
Yaani hapo ndo umeharibu kila kitu.